Tanakuzi. Tanakuzi ni pale mwandishi wa kitabu au mhusika anatumia maneno mawili ambayo ni kinyume. Maneno mawili ambayo ni kinyume au yanapigana ili kusisitiza. Kwa mfano anaweza tumia neno juu, chini kusisitiza. Anaweza kutumia leo, kesho, kusisitiza.
Hii ni mbinu ambapo mwandishi au msemaji hutumia maneno yanayopingana ili kusisitiza ujumbe. Njaa haileti shibe. Kurasa wa kwanza. Yona anatumia maneno haya kumshinikiza Sara ampikie. Binadamu mchoyo kwa lake lakini mkarimu ajabu kwa la mwenziwe. Kurasa wa 7. Kuonyesha tabia ya binadamu ya kusema mambo ya wengine. Unajua mwanadamu ni kiumbe wa ajabu sana. Akipata hiki hutamani kile kingine alichokosa kipindi kile. Jua likija hulia kiangazi, joto na vumbi na kuomba mvua. Mvua ikija hulia baridi na tope na kutaka jua. Kurasa wa 8. Hapa Dina anatumia maneno haya kusisitiza hali ya jamii ya Yona kutoridhika na baraka ya wasichana waliojaliwa baada ya muda. Jamii inamtarajia Yona kupata mtoto wa kiume. Inaonyesha tabia ya binadamu ya kutoridhika. Wewe unajua yote yaliyosemwa hadharani na farahani. Ukurasa wa 13. Kauli hii imetumiwa kujenga taswira ya namna watu walivyomsema Sara bila kujali. Leo nikiviona vitoto hivi vilivyochekwa na kusimangwa jana, vikijiendeshea mambo yao, ninaridhika moyoni. Kurasa wa 13. Imetumiwa kuonyesha mpito wa wakati na mabadiliko katika maisha ya Sara. Maneno haya pia yanajenga hadithi. Tumeyaacha maji ya mbizi na kuingia kwenye maji ya mbuzi. Kurasa wa 20. Imetumiwa kulinganua hali mbili. Sara anamaanisha kwamba wametoka kwenye matatizo makubwa na kuingia kwenye yale mepesi. Ulimwengu wa sasa haubagui watoto kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, wazee kwa vijana, waajiri kwa waajiriwa, wenye ajira kwa wasiokuwa nayo. Wote ukisikia sauti zao ni sauti za kilio. Kurasa wa 22. Neema anatumia tanakuzi hapa kumsisitizia Bella kwamba walioathirika na maisha si wale wenye umri mpevu kama alivyo Bella, bali ni watu wa umri na matabaka yote. Siwezi kugeuka popo kulisifia pango usiku na kulidharau mchana. Kurasa wa 48. Neema anatumia kauli hii kupinga hali ya kuwa mnafiki. Hataki kuupa uhusiano wao sifa ambazo haustahili.
Asante.